Joel Amiri alishangazwa na mabadiliko ya ghafla ya tabia za watu waliomzunguka mwanzoni mwa mwaka 2020 akiwa nyumbani kwao mkoani Tabora. Ghafla alianza kuona majirani zake na wanafamilia wakiwa wamevaa barakoa, na kila alipojaribu kuwasogelea karibu walimuonesha ishara ya kumtaka akae mbali nao. Wakati yeye akishangaa mabadiliko hayo ya ghafla, wanajamii nao walimshangaa kwa kutokuelewa kilichokuwa kinaendelea. Kipindi hicho ulimwengu ulikuwa ukikabiliwa na mlipuko wa virusi vya corona ama UVIKO-19. Kwa Joel na maelfu ya wengine wenye ulemavu wa kusikia nchini Tanzania, mlipuko wa UVIKO-19 haukutangazwa kwao kwa lugha wanayoielewa. Wakati redio, televisheni na mitandao ya kijamii ikisambaza taarifa kila kona, jamii hii iliendelea na maisha bila kuelewa hatari iliyokuwa inakaribia. Tamko la Shirika la Afya Duniani WHO la mwaka 2022 lililozitaka nchi wanachama kuandaa miongozo ya kujikinga na UVIKO-19 yenye lugha jumuishi lilibainisha kwamba watu wenye ulemavu hasa wa kusikia walikosa taarifa za msingi kuhusu namna ya kujikinga, kupata matibabu au hatua za tahadhari zilizotangazwa na serikali. Wengine walitegemea ndugu au jamaa kuwatafsiria, jambo lililoweka kwenye hatari ya kupokea taarifa zisizo sahihi au kwa kuchelewa. Kwa Joel, elimu ya UVIKO-19 anasema aliipata miezi 4 baadaye mara baada ya kuona tangazo lililotengenezwa kwa lugha anayoielewa. Tangazo hilo lilitengenezwa na taasisi isiyo ya kiserikali ya Tanzania Sign Language Translation Development au BILAT inayojihusisha na utafsiri wa maandishi mbalimbali kwa lugha ya alama. Joel si mtu mwenye ulemavu pekee ambaye hutaabika kupata elimu kuhusu afya kutokana na taarifa mbalimbali kutolewa bila kujali mahitaji yao. Takwimu za sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 zinaonyesha kwamba Tanzania ina watu wenye ulemavu wa aina mbalimbali milioni 5.3, wakiwemo zaidi ya watu 539,186 wenye ulemavu wa kusikia kama wa Joel. Watu wenye ulemavu wa kusikia ni kundi linalohitaji taarifa za afya kupitia lugha ya alama, mfumo unaokosekana katika maeneo mengi ya nchi, jambo linalowaweka hatarini kiafya, hususan kipindi cha magonjwa ya mlipuko kama kipindupindu, Mpox pamoja na UVIKO-19. Uchambuzi uliofanywa na Nukta TV katika matangazo yaliyochapishwa kwenye kurasa rasmi ya Wizara ya Afya inayotoa elimu ya afya kwa umma umebaini kuna upungufu wa taarifa jumuishi hususan kwa watu wenye ulemavu wa kusikia. Hali ni mbaya zaidi kwa watu wenye zaidi ya aina moja ya ulemavu kama Sofia Mbaga mwenye ulemavu wa kusikia na kuona, jambo linalomfanya ategemee wakalimani wanaoelewa lugha maalumu. Kwa Sofia, mkazi wa Moshi, ili afahamu jambo, mfasiri wake ni lazima afanye mawasiliano kwa kumshika mikono.
Mlezi wa Sofia, Mwalimu Onesta Molel, ameiambia Nukta TV kwamba pamoja na watu wenye ulemavu kukosa taarifa kwa wakati, pia hupata changamoto zaidi kuwasiliana na watu wengine, hususan anapohitaji msaada wa kiafya.
Viziwi pia wanachelewa kupata zile taarifa. Tukijaribu kuangalia kwenye COVID, kuna wengine walichelewa kabisa mpaka wanakutana na mimi kwa shuleni, nilikuwa nafundisha shule ya viziwi. Sasa ilipotokea ile changamoto, wazazi wanashindwa namna ya kuongea na watoto wao wakiwa nyumbani, jinsi ya kujikinga, kuvaa barakoa wanashindwa. Lakini wakiwa shuleni sisi tunaweza kuwaambia, kutokana tuna mawasiliano nao yale ya karibu, pia na lugha tunaelewana. Kwa hiyo pia tulikuwa tuna, yaani kwa ushauri mimi nilikuwa naona kwa kushauri serikali wajaribu kuangalia namna gani wataweza kupeleka hii lugha ya alama hata kwa watu wote, kwa sababu anayeathirika ni yule mtu mwenye shida ya kiziwi. Kwa mfano, unaweza ukafika hospitalini, kiziwi akaelezea jinsi anavyoumwa, daktari akatibu tofauti. Kiziwi anaweza kusema mimi naumwa tumbo, tumbo, tumbo linaniuma. Akashindwa kuelewa, baadaye akafikiria tumbo linasababishwa kuumwa na nini, na asipate majibu. Baadaye akaja kumpa dawa ya kitu kingine tofauti. Na hiyo ilishawahi kutokea, na kuna baadhi ya viziwi nimekutana nao, mimi nimeenda hospitali naumwa hichi, nimepewa hichi.
Ukosefu wa taarifa za afya kwa watu wenye ulemavu wa kusikia si tu kunaweka rehani maisha yao kwa kuwa afya zao zinakuwa hatarini, bali kunawakosesha pia haki yao ya kikatiba ya kupewa taarifa na kutoa wakati wote kuhusu matukio mbalimbali nchini na duniani kote. Upatikanaji wa taarifa sahihi na kwa wakati ni muhimu kwa maisha na shughuli za wananchi, ikiwemo masuala ya kijamii, kiuchumi na kisiasa. Tanzania ni miongoni mwa mataifa yaliyoridhia mkataba wa kimataifa wa haki za watu wenye ulemavu CRPD, ambao unazitaka nchi wanachama kuhakikisha kuwa taarifa muhimu hasa kuhusu afya zinapatikana kwa njia zinazofikiwa na watu wote bila ubaguzi. Hata hivyo, wadau wa haki za binadamu wanadokeza kwamba utekelezaji wa mkataba huo kwa watu wenye ulemavu wa kusikia bado ni changamoto kubwa hapa nchini, kama anavyoeleza wakili wa kujitegemea William Maduhu.
Kwa mujibu wa mkataba wa kimataifa wa haki za watu wenye ulemavu wa mwaka 2006, ambao Tanzania ni nchi mwanachama mkataba huo na imeutungia sheria namba 9 ya mwaka 2010 ya watu wenye ulemavu, lakini pia kusoma kwa pamoja na katika ibara ya 18 ya katiba yetu Tanzania, vyote vinatoa haki ya mtu kupata taarifa kutoka kwa mamlaka zake husika. Sasa ukisoma mkataba wa kimataifa ambao umetaja huu wa haki za watu wenye ulemavu, unazungumza very clear, unaweka unaziagiza nchi wanachama mkataba huo kuweka mikakati ya kiutawala na kisheria kuhakikisha kwamba watu wenye ulemavu kwa pamoja wanakuwa na haki, kwa maana kwamba nchi zinaweka mifumo na mazingira na miundombinu ya kuwafanya watu wenye ulemavu wapate haki yao ya kupata taarifa. Lakini kwa ujumla hapa nchini kwetu bado kwa changamoto hizo kama hizo, na maeneo mengi sana watu wenye ulemavu wanakosa, kwa sababu hasa hawa ambao unaandikia ulemavu wa kusikia, matangazo mengi na programu nyingi zinazotolewa hazina hiyo option ya mkalimani wa lugha ya alama, ambapo wao ndio utafanya wajue nini kinazungumzwa kwa wakati huo.
Ukosefu wa taarifa jumuishi ni sehemu tu ya changamoto kubwa zaidi. Hata pale ambapo watu wenye ulemavu wa kusikia wanapofika kwenye vituo vya afya, vikwazo vya mawasiliano kati yao na wahudumu wa afya vinaendelea kudhoofisha haki yao ya kupata huduma bora. Kukosekana kwa wakalimani wa lugha ya alama, maandishi ya kueleweka au mifumo mbadala ya kuwasiliana kumeacha wengi wao wakihudumiwa kwa kubahatisha au kupuuzwa kabisa. Matokeo yake ni huduma zisizoeleweka, vipimo visivyofanyika kwa usahihi na wakati mwingine maamuzi ya kiafya yasiyozingatia mahitaji halisi ya mgonjwa, kama anavyosimulia Joel ambaye amewahi kupewa dawa za tumbo ili hali alikuwa anaumwa malaria.
Daktari Bahati Fungo kutoka kituo cha afya Buguruni Anglikana ameiambia Nukta TV kwamba mgonjwa kupata matibabu yasiyo sahihi inatokana na wataalamu wa afya kutokuwa na uelewa wa lugha ya alama na hivyo kutoa tiba kutokana na namna alivyoelewa taarifa.
Matibabu sio madawa, matibabu sio maabara. Matibabu yanaanza kwa taarifa ya mgonjwa, mgonjwa mwenyewe kumweleza mtoa huduma kwa maana ya daktari. Kwa hiyo kunakuwa na pande mbili, kunakuwa upande wa daktari na upande wa mgonjwa. Mgonjwa atakuwa na amani anapokuwa amejithibitishia kuwa anaeleweka na daktari, na daktari atakuwa na uhuru zaidi anapoona kuwa ameelewa mgonjwa anaumwa nini. Kwa hiyo inapotokea daktari anahitaji usaidizi wa kumsikia mgonjwa na mgonjwa anahitaji mtu mwingine wa kumweleza daktari kama translator, inakuwa ni shida kidogo, kwa sababu katika tansia ya matibabu sio vitu vyote vitahusisha watu watatu. Kwenye upande wa matibabu vitu vingine vinahitaji watu wawili tu, daktari na anayehudumiwa. Usiri. Kuna habari zingine, kuna taarifa zingine ni nyeti sana kuweza kuzipitisha kwa mkalimani. Mgonjwa angetamani amwambie daktari moja kwa moja, na daktari angetamani anapomuuliza maswali mgonjwa, yale maswali yawe yanaeleweka kwa mgonjwa, kwa sababu nitakapokuambia taarifa wewe kama mkalimani ukatafsiri kwenda kwa mgonjwa, inategemea wewe umeelewa nini, na atakachokuambia mgonjwa, let's say hata kama ni maumivu tu, atakapoeleza maumivu yule mgonjwa, halafu wewe uniambie mimi aina ya maumivu anayosikia pale, tayari kuna ukinzani, kuna kitu ambacho kitakuwa hakiko sawa sawa. Kwa hiyo tunawahudumia hawa watu, lakini kuna hiyo shida ya kupata taarifa sahihi na mgonjwa na daktari kuwa na amani ya kutosha kwa ajili ya kutoa hizo huduma.
Hata hivyo, Dr. Fungo ambaye amehudumu katika taaluma hiyo kwa zaidi ya miaka 23 anasema pamoja na kuwa mawasiliano kwa njia ya wakalimani yanaweza yasiwe sahihi kwa 100%, bado wana umuhimu katika mchakato wa matibabu.
Na experience zote mbili, wale waliokuja na wakalimani ilikuwa rahisi zaidi kwa sababu kuna vitu vingine nitakiwa kurudia mara mbili mara tatu ili nithibitishe kuwa mkalimani kwanza amenielewa ninachokitaka, alafu hatua ya pili nielewe kuwa yeye amemuelewa yule anayemkalimania kwa maana ya mgonjwa ameelewa alichokieleza. Kwa sababu kama nilivyosema, kuna aina ya maumivu, kuna namna vitu vilivyotokea, kuna taarifa ambazo anazikalimani moja kwa moja, kama kichwa kinauma atakwambia kichwa kinauma, lakini kuna taarifa tunatakiwa turudie mara mbili mara tatu. Kwa hiyo hiyo nakuwa comfortable na kwa asilimia kama 50 kwa taarifa zangu zimefika.
Kauli hiyo inapigiliwa msumari na Dr. Editha Cosmo wa hospitali hiyo anayesema kuwa ni vyema ukawekwa utaratibu wa kila kituo cha afya nchini kuwa na mkalimani wa lugha ya alama. Daktari huyo anatoa wito kwa watu wa huduma za afya kujifunza lugha hiyo ili kutimiza majukumu yao kwa ufanisi.
Ingine ni kuwepo na madaktari ambao pia wanaweza wakatafsiri, ambao wanajua lugha za alama. Kwa mfano kama ningekuwa mimi najua lugha ya alama, sihitaji mkalimani. Naweza tu mwenyewe kumsikiliza mgonjwa mwenyewe na nikamtibia mwenyewe, ambao tena inakuwa bora zaidi kuliko ni kumtumia hata mkalimani. Maana unajua wakati mwingine yule mtoto anaweza akasema labda naumwa kitu fulani, mkalimani naye pia akaoverlook, akasema kitu kingine, ataniambia mimi hicho hicho ambacho ni tofauti. Kwa hiyo mimi nitamtibia kile ambacho mkalimani kaniambia, ila kama mimi najua itakuwa rahisi mimi namsikiliza mwenyewe na toa majibu mwenyewe kulingana na ambacho nimekisikia. Kwa hiyo itasaidia kama tutafanya hivyo.
Ili kuhakikisha huduma za afya zinapatikana kwa usawa kwa kila Mtanzania, Wakili Maduhu ambaye pia ni afisa programu kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC anashauri serikali kutunga sheria ya adhabu kwa taasisi au watendaji wa afya watakaoshindwa kutoa huduma jumuishi. Maduhu anasema hatua hiyo itakuwa kichocheo cha mabadiliko ya kweli katika kuwahudumia watu wenye ulemavu kwa usawa na heshima inayostahili.
Ni sheria kufanya marekebisho ili sasa sheria iongeze makali kwa wale ambao wanatoa hizo program na tangazo bila hiyo elimu. Kwa sheria iainishe adhabu sasa kwamba kwa asiyefanya anachukuliwa hatua gani. Hilo likifanyika nafikiri tutaweza, kwa sababu kwa mfano mdogo kama hata mtaa ambao tulifanikiwa, kwa mfano kwa eneo la miundombinu ya majengo ya umma na ya binafsi, tulipiga sana kelele, hatimaye serikali ikatunga kanuni za kuwalazimisha wanaojenga majengo yote ya ambayo umma unatakiwa kupita, iwe ni kampuni binafsi au ni serikali, kuzingatia mahitaji ya wenye ulemavu. Sasa hizi kuna kanuni ambazo Kabla hujaanza kujenga, unatakiwa upeleke mchoro wako kwenye mamlaka ya wale architects. Ya kwanza wanachokagua pale ni kuangalia kama jengo limekidhi mahitaji ya makundi mengine kama wenye ulemavu na kadhalika. Ndio maana ukiangalia majengo ya leo yote yanavyojengwa, utakuta kuna ngazi na sehemu ya alama ya mtu mwenye ulemavu wa viungo kuweza kupita bila kubebwa. Sasa tukifika huku kama kwenye majengo tulifanikiwa, naamini hata kwenye eneo la taarifa, haki ya kupata taarifa, tukiwekeza kutokana na utashi wa kisiasa, inawezekana kulifanya na likafanikiwa.
Serikali inakiri kuwa bado kuna changamoto kubwa ya upatikanaji wa taarifa jumuishi kwa watu wenye ulemavu wa kusikia, hali inayowaweka hatarini kukosa huduma muhimu za afya hasa wakati wa majanga. Mkurugenzi msaidizi wa elimu ya afya kwa umma kutoka Idara ya Kinga, Wizara ya Afya, Dr. Ona Machangu anaeleza kwamba miongoni mwa vikwazo katika utoaji wa taarifa jumuishi za afya ni uwepo wa gharama kubwa katika uzalishaji wa maudhui mahususi kwa kundi hilo. Licha ya changamoto hiyo, Dr. Machangu anasema kwamba serikali inaendelea kutengeneza vielelezo vya mawasiliano vinavyolenga kuwafikia watu wenye ulemavu wa kusikia, ingawa kwa sasa vinafanyika kwa uchache kutokana na uhaba wa rasilimali.
Bado tunaweza nikasema tuna changamoto kutokana na kwamba gharama ya kutengeneza materials ambazo zinalenga haya makundi kidogo ziko juu, lakini hiyo haituzuii sisi kuendelea kuhakikisha kwamba hilo kundi linapata taarifa sahihi, hususan kwenye wakati wa magonjwa ya mlipuko. Kwa hiyo kuna baadhi ya vielelezo huwa vinatolewa vikiwa vimelenga watu wasioona, na of course kwenye eneo la kusikia, maana kusikia mtu anaweza akasoma, lakini wakati Rafaela kutoa taarifa vielelezo, mara nyingi tunaambatisha pia na lugha ya ishara ambayo inatumika kwenye nyenzo tunazozitengeneza. Kwa hiyo tunashirikiana kwa uchache, tunaweza kusema tumeshirikiana kwa uchache, lakini bado huyo ni zoezi endelevu.
Ili kutatua uhaba wa wakalimani katika vituo vya afya, Dr. Machangu anasema serikali imeweka kipaumbele katika hitaji la kuwa na wataalamu wa afya wenye uelewa wa lugha ya alama, na hiyo ni katika sehemu ya jitihada za kuhakikisha kwamba huduma za afya zinatolewa kwa usawa na kwa kuzingatia mahitaji ya watu wenye ulemavu.
Kwenye maeneo ya afya tunajitahidi, na ikiwa kuna mtu ana changamoto ya kuona au kusikia, kunakuwaga na mhudumu ambaye lazima awe amefundishwa lugha za ishara katika eneo husika. Sasa wanaweza wasiwe wengi, lakini nafikiri ni eneo pia ambalo tunatakiwa kuliongezea nguvu kidogo, ili kuwe na wahudumu ambao wanapata training, ambao wako kwenye kada ya afya, lakini wanaweza wakapata mawanda zaidi ya kuwa kama ni extra nini mnaita shule zaidi, unaongezea elimu zaidi ya namna ya kuhandle makundi maalum, kwa maana kama ni kufundishwa lugha ya ishara, wanafundishwa lugha ya ishara na wanaweza kutoa huduma wakishirikiana na daktari wakati wanawasaidiana kutoa.